Unajichocha namna hiyo ukijisukuma sukuma katika hatua ya kuweza kujitafuta, alafu inapendeza sana katika hatua hii ambapo unajitafuta, katika hatua ambayo unajitafuta namna hiyo ukisonga mbele kwenye pilika pilika zako za maisha. Inapendeza sana siku kama ya leo. Unaendelea vipi wewe na hali yako katika hatua ambayo uko ndani? Najua mambo ni mengi tu. Tunajiandaa kuingia kwenye chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma, ambapo namna hiyo nilikuahidi mida hii nakuwa nakuletea chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma, alafu mambo yatakuwa basi ndani ya Good Morning Africa, mambo yatakuwa yamekamilika. Mambo yatakuwa namna gani? Asubuhi njema kama hii katika Good Morning Africa mambo yatakuwa yamekamilika. Hatua njema kama hii pote pale ulipo, natumai unazidi kutufuatilia kwenye Google. Enda pale Google, tafuta Radio Fortune Africa, chagua ile app ambayo ungependa kusikilizia Radio Fortune Africa. Enda kwenye Facebook, Radio Fortune Africa, follow pale, follow, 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 share ile content zetu pale, na vile vile enda kwenye YouTube channel yetu ya Radio Fortune Africa, subscribe na zidi kukuwa mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu popote pale ulipo duniani. Hatua ambayo inapendeza vile vile, msikilizaji, tunakuomba hatua hii kwenye hatua hii nzuri kwamba unaweza simama na kituo hiki kwa sababu ya kuona kwamba tunaweza kufikia hatua zetu za kimkakati. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Tunahitaji kununua transmitter nzuri ya FM na vile vile station transmitter link ambayo itakuwa ni nzuri sana ya kutanua wigo letu na kuwafikia watu ambao kwenye FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya urushaji wa hela. Iwapo ni nchini Kenya ni Airtel Money, vile vile M-Pesa, T-Kash. Iwapo basi ni maeneo ya Uganda ni MTN, unaweza enda pale basi upande wa Tanzania ni Tigo na vile vile Voda. Basi kuwa mmoja waweza kutusaidia kufikia kwenye malengo yetu ya uratibu na kimkakati, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na vile vile burudani. Sasa asubuhi hii kwenye hatua ambayo ninaenda kuletea chuma hunoa chuma, msikilizaji, makala haya yapo kwa sababu ya kuweza kunoa wazo lako, kwa sababu we are here to impact you, to empower and to inspire you. Tuna tu mihimili ambayo tunasimamia kuimpact, kuempower na kuinspire. Kauli mbiu yetu ni ukweli na burudani, ni mambo ambayo anayekualika kwa ndani ya Good Morning Africa, mkumbo huu wa mwisho wa chuma hunoa chuma, ninaitwa Cantona Joseph. Sasa wakati huu ambapo namna hiyo usifunge fikra zako, fikra zako. Ukifunga fikra zako, mtu akikufunga hapa amekumaliza. Mtu akikufunga hapa jamani, amekumaliza. Usifunge fikra zako. Hakuna uzio wa mnyororo unaofunga kama uzio wa kifikra au mawazo. Hakuna uzio wa mnyororo unaofunga kama uzio wa kifikra au mawazo. Farasi kila siku atafungwa kwenye mti, hata punda atafungwa kwenye mti. Basi kwa sababu anakuwa conditioned kwamba akiwa kamba shingoni na kufungwa sehemu hawezi tena kusonga, hawezi. Akishafungwa tu hawezi akasogea, akasonga, hawezi. Sasa hata hivyo ulivyofungwa kwenye kiti ambacho si kitu kwake, bado hakuweza hata kujaribu kusogea. Yaani mahali ambapo amefungwa pale hawezi akasogea, amewekwa pale. Hata katika maisha yetu ya kawaida kuna vitu tumeambiwa na kumaanishiwa kuwa viko hivyo, na sisi tukavipokea na kumeza hivyo vitu. Limiting beliefs. Uliambiwa kitu na hicho kitu umekimeza, kinakuwa ni limiting beliefs. Hiyo limiting beliefs ndio inakufanya ukue jinsi ulivyo. Hiyo limiting beliefs inakufanya huwezi ukasogea.
Hiyo limiting beliefs, ati wewe daraja yako ni hapo, familia yenu walifika tu hapo, ukoo wenu ulifika tu hapo, hakuna kiongozi aliyepatikana kwenye jamii yenu, hakuna kampuni ambayo ilibuniwa kwenye jamii yenu, hakuna kitu ambacho kinaweza fanyika kwenye jamii yenu. Hiyo limiting beliefs, hawakuweza kununua ardhi, hawakuweza kujenga, hawakuweza kuendesha magari, hawakuweza kwenda Ulaya, hawakuweza kusoma kufika viwango fulani vya elimu. Sasa ile limiting beliefs imekufanya ukue jinsi ulivyo. Sio kila utakachosikia au kuambiwa ukakichukulia kama ilivyo na kufanya iwe uhalisia wako. Kwa mfano, kuna watu wameambiwa watu wa kwenu hawajuagi biashara, watu wa kwenyu hawajuagi biashara, watu wa kwenyu hamna aliyefanya biashara. Sasa huyo mtu ameishi katika hiyo estate ya kwamba watu wa kwetu, watu wa kwetu, watu hawaolewangi, hawafanyi harusi, hawaishi kwenye ndoa. Watu wa kwetu, hata fulani, hata ule bibi aliondoka kwenye ndoa, alifanya talaka, hata ule babu alifanya talaka. Watu wa kwetu wanaoanga wake wengi. Umeishi kwenye huo mtaa, kwenyu hakutokeangi mtu tajiri. Umeishi kwenye huo mtaa, kwenyu hawafikiangi chuo kikuu. Yaani umeishi kwenye huo mtaa. Sasa hata wewe una prepare watoto wako wasifike chuo kikuu. Kwenu hakunanga anayeoa au kuolewa. Yaani kwenyu ni kuenda kwenye ndoa na kurudi makwenu. Ni kuenda kurudi makwenu. Kwenu hakunanga anayeoa au kuolewa. Yaani umeishi kwenye huo mtaa. Umekuwa tu jangili fulani ambaye yani kwenyu ni pombe mbele nyuma. Hakuna kitu ambacho umeishi kwenye huo mtaa. Kwenyu hamwezangi ABCD. Kisha na wewe ukapokea na kuamini kuwa ni kweli kwa sababu tu historia inasema. Kwa sababu historia inasema. Kwa sababu unavaa ile ile koti, kwa sababu historia inasema. Ila ukweli ni kwamba hiyo inaweza kuwa ni kweli au si kweli kwa upande wako. Kama usikubali na kuishi kama ukweli na uhalisia. Usikubali, ukabaki kulaumu mimi au sisi tuna nini? Yaani tuna nini ndo tufanye? Hatuna. Sasa tutafanyaje? We don't have. Ushajikatia. Yaani before uanze safari unasema ai, kwetu hatuwezangi hiyo. Hiyo hata mama yangu alikufa hawezangi. Hata hiyo hata baba yangu, hata mjomba, hata niliambiwanga na shangazi, hata bibi alishindwa, babu akashindwa. Unajiweka katika ile vazi. Ukikataa na kuamua kuvunja hiyo dhana na miko. Ukikataa na kuchukua hatua ya madhubuti ya kusimama kimkakati na kudhihirisha kuna uwezo, una uwezo, una uwezo, na hakika unaweza ukiwa na dhamira, unaweza kubadilisha historia ya kwenu, unaweza kubadilisha miko ya kwenu. Iwapo watu walikufa kwenye kansa, walikufa kwenye pombe, walikufa kwenye madawa ya kulevya, walikufa kwenye usharati, una uwezo wa kuweza kubadilisha hiyo historia. Iwapo watu walikufa pasipo kujenga nyumba za maana, walikufa pasipo kuweza kuendesha magari, una uwezo wa kubadilisha hiyo historia. Kwa sababu gani? Unaanza kwenye fikra. Ukikataa na kuamua kuvunja miko. Kuna wengine umeolewa kwenye maboma ambayo yana shida kubwa sana. Wewe ndio unaweza kuwa mtu wa kubadilisha hiyo shida. Na kuna wengine ambao wameoa kwenye maboma yenye matatizo. Wewe ambayo basi umeoa kule unaweza badilisha hiyo historia. Kwa sababu iwapo ukitembea na mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye si jangili, pia wewe huwezi kuwa jangili. Ukitembea na mtu ambaye yeye anafikiria kukuwa bilionea, wewe pia utakuwa bilionea. Ukitembea na mtu ambaye amesema mimi siwezi kuwa na wake wengi, nitakuwa na mke mmoja, utakuwa katika nafasi hiyo. Ukitembea na mtu ambaye ni msherati, pia anaweza kukubadilisha ukawa msherati mkubwa. It is because it begins with your mindset. Your mindset umeilimit katika kiwango kipi? Kuna vitu katika maisha ni uzi mdogo tu katika fikra zetu imeshikilia tusipige hatua. Hicho ndio kitu ambacho kimetushikilia tu tusipige hatua. Kwa sababu gani? Kama kauzi fulani, kanyororo kameweza kutuunganisha, au kanyororo ukiweza kukachukua, hata ukikaa na viazi ambavyo ni vizuri na kiazi kimoja ni kibaya, kinaathiri hizo viazi ambavyo ni vizuri vyote kwenye gunia na vitaoza. This morning ningependa kwenye chuma hunoa chuma, jitafakari na uweze kujitafakari katika njia ambayo inapendeza kwamba mimi nitabadilisha hatua yangu mwenyewe. Usifunge fikra zako. Usifunge fikra zako kwa historia, hata ilivyofungwa kwenye kiti. Ukichukua tu hata saa hii Ng'ombe ukamfunga kwenye mti, ama ukachukua labda hata mbuzi, hawezi akaondoka hapo. Sasa watu wengi wamefungwa kwenye fikra ya kwamba haiwezekani. They are being dictated na historia, historia ya mababu, historia ya mababa, historia. Sasa unataka kuambukiza mpaka hata vizazi ambavyo vinakuja kesho. We have to move from that particular seat. This morning, farasi kila siku akifungwa kwenye mti, basi sababu anakuwa conditioned kwamba akiwa kamba shingoni na kufungwa sehemu hawezi kusonga mbele. Watu wamefungwa kwenye economy ya kwamba hii economy ni mbaya, economy, so you cannot educate your children because of economy. Hawezi ukafanya mambo, na kuna watu wanajenga magorofa kwenye hii economy ambao unalia leo. Kuna watu ambao wanafanya mambo makubwa, anaenda sasa kutafuta gari ya mamilioni ya pesa kwenye hii economy ambao unalia leo, because they are not subscribed to the economy of this world. Wako subscribed kwa economy ya mbinguni, na ndivyo wanazidi kuwa supplied. Yani kwa ile grace ambayo Mungu anawapatia na neema, wanazidi kupanuka. Wewe unafikiria kwamba watakonda, ndio wanazidi kunona. Wana wa Israeli walikuwa wanaonekana kwamba wanazidi wakiteswa watakonda, ndio wanazidi kuonekana wananona, wanazidi kuonana because they are not subscribed to the economy ya Farao. Wewe ukuwa subscribe kwa economy ya Farao, you will be frustrated, my friend. Utakuwa frustrated. Na hilo ndilo chuma unoa chuma. Naitwa Cantona Joseph. Tupatane kwenye makala mengine. Haya Mike, ama za Cantona, we ni bei gani? Mimi sijui. Ati kwenu amwezangi ABCD. Hii ABCD. We, itaje nitaka kuijua. Ah, bwana, wewe unajua ABCD ya kwenyu, ABCD. Oh, unajua jamani. Na hiyo ndio imekuwa ni chuma unoa chuma. Makala ya siku ya Jumatatu. Tupatane kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kuanzia sasa mida ya saa 4 asubuhi tutakuwa tunapokea kipindi cha base yetu, kipindi cha chuma unoa chuma. Mwelekezi wangu ananiambia bana, unakosea hapo. Sawa. Basi. Kuanzia mida ya saa 4 ni kipindi cha Pango la Afrika ambapo tutakuwa tunapokea Empowerment Mathematics, Inspirational Mathematics, vitu ambavyo vitakusaidia sana. Alafu muziki ni wa reggae kuanzia saa 4 hadi saa 7. Yes. Alafu saa 7 kuelekea mida ya saa 10 ni base yetu. Saa 7 kamili nitakuwa narejea na taarifa ya habari kwa Afrika leo mchana. Saa 7 hadi saa 10 ni base yetu. Uchanganuzi imara wa wasanii tofauti na maelezo yao maisha na vile wanafanya shughuli zao katika anga hiyo. Saa 10 tutakuwa tunapokea kipindi kile kuanga kile cha sanaa ya Afrika, vile vile changu chako na taratibu katika Good Evening Africa hadi saa 12. Saa 12 shabash nitakarejea na taarifa ya habari Afrika leo jioni. Alafu saa 1 utakuwa unapokea unasemaje hadi mida ya saa 4. Alafu baadaye pale mida ya saa 1 hadi saa 4 pia vile utakuwa unapokea pale Marriage Mathematics iko pale, masuala tofauti ambayo yatakusaidia katika anga tofauti. Na katika hatua hiyo hadi mida ya saa ngapi? Saa 4. Vile vile kuna ukweli na burudani. Wakati huu utakuwa unapokea ndani ya saa katika kile kipindi kizima cha unasemaje hadi mida ya saa 4. Saa 4 kuelekea saa 6 ni Switch Africa ambapo utakuwa unapata sehemu hiyo na vipande katika pale eneo hilo hadi mida ya saa 6 na Matthew Ndeva. Saa 6 hadi saa 10 asubuhi ni Africans Awake. Kipindi kile kitakupeleka katika hatua hiyo njia nzuri sana hadi mida ya saa 10. Kisima cha Matumaini ni saa 10 hadi saa 12 na Good Morning Africa tena ina kick off. Natumai kwamba utakuwa unatufuatilia kwenye Google, enda pale tafuta Radio Fortune Africa, enda pale kwenye Facebook Radio Fortune Africa, mji wa YouTube pale subscribe Radio Fortune Africa, TikTok tutaingia hivi karibuni, usijali, mdogo mdogo tukisonga na kadhalika na kadhalika. Iwapo unataka kutuandikia barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com kwa sababu ya masuala ya kibiashara na mambo mengi tu, unahitaji muziki wako uweze kuwa promoted, unahitaji mahojiano, unaweza kutupata katika eneo hilo, tunapatikana mbashara. Na vile vile katika hatua hii unaweza vile vile kutufanyia vitu, kukua agent wetu wa kutufanyia biashara. Unaleta biashara unapata 20%. Just imagine iwapo basi utapata biashara kipindi chochote kile unahitaji kuweza kuipeperusha hapa, lete, tutakupatia 20% of the total income ambayo yule client atakuwa amelipia.
Mpenzi msikilizaji, tunakuomba kwamba uweze kusimama nasi unapofanya hatua hiyo ya kuweza kutafuta biashara. Tuletee biashara, na sisi namna hiyo tutakuwa na nafasi ya kuweza kukureward. Kwa matangazo ya kibiashara, wasiliana nasi kupitia namba hizi +254748836127, +254768001740. Alafu mambo yanakuwa ni mazuri sana. Alafu mambo yanakuwa ni mazuri sana. Wakati huu basi mimi ninaona hapa.